Habari zenu, mko fiti? Hata mimi niko fiti. Nimekuja kuambia kwamba naitwa Favored Wanyo na niko pale YouTube, unaweza kunipata, niko na 100 subscribers. Pia unaweza kupata kunisaidia kwa kusubscribe na kushare na kulike na kucomment. Alafu uko hapo na umekosa matumaini, ndo nataka nikuambia kwamba kuna Mungu huku juu mbinguni na anakusaidia. Kabla ya kuchukua kamba uende ukajinyonge, peleka hicho kitu kinakusumbua kwa maombi, na ninaamini ya kwamba utasaidika. Isifike mahali wewe ndiye umekata tamaa, unataka kuchukua petroli umwagie kwa nyumba yako, alafu uwashe kiberiti, na hivyo ndio umepoteza maisha. Ndiyo, kuna vitu mingi hapa duniani vinakatisha tamaa, lakini haufai kukata tamaa kwa sababu Mungu yupo. Mungu yupo. Sikatai uko na maono na unaona ni kama hayatatimia, lakini kuna Mungu wa dakika za mwisho. Mungu anayekujanga anakutoa mahali huko, anakutoa kwa jaa la taka, anakuheshimisha, anakupea a reason to smile. Saa hii unaweza shindwa nakuambia nini, unaweza shindwa tu ati naongea tu ndio tusaidiane, ati ndio nipate views. Nimekuja tu, hata inaweza kuwa hii video haitapata views, but popote pale ulipo, jipende kwanza. Ukijipenda hautakuwa mtu wa haraka kujiumiza. Kuchukua kamba uende ukajinyonge, hiyo sio solution ya tatizo lako. Ndiyo, umegundua ya kwamba umeathirika na magonjwa fulani fulani ambayo yanakuonyesha kwamba mwisho wako ni kaburi. Ndiyo, uko na haki ya kukasirika, lakini haimaanishi uendelee tu kuomboleza. Mtu akiangukanga anaamkanga, na baada ya kuamka unaanza safari tena. Mavumbi mawimbi na mavumbi ya hii dunia yasikukatishe tamaa mpaka uone hautaki kuishi tena. Kuanguka kupo na hawezi faulu bila kuanguka. Hata waliofaulu kuna mahali wameanguka, na ni kupitia kuanguka ndiko mtu hujifunza lesson. Kila mtu kabla hajafanya mtihani huwa number one. Kinachotofautisha mtu ni zile alama anazozipata baada ya kufanya huo mtihani. Kila mtu ni mshauri hatari wa matatizo ambayo hajayapitia, lakini anaweza akakupa ushauri tofauti sana akishalipitia lile tatizo. Kwa hivyo nakuacha na huu ujumbe: jipende, jipende, jipende na usijiumize ati kwa sababu unaona mambo yako yanaenda kombo. Eh?
Watu wapo. Na kama haujapitia kama vile Ayubu aliyapitia, kupoteza mali na siku moja, basi jua Mungu anakupenda na anakudhamini. Ni wakati tu anangoja ule ambao anaona unafaa. Atakuinua, atakuheshimisha, mpaka utakuwa unajiuliza, na je, kama ningejinyonga, hizi baraka ningezipata vipi? Kama ningejiumiza, sababu unaweza enda useme ati unataka kwenda kuruka kwa ghorofa sijui za ngapi, Mungu aseme hautakufa.